Ningependa ufungue kinywa chako. Just open your mouth and tell God thank you.
Fungua kinywa chako mwambie Mungu asante.
Tell him he is worthy of praise this morning.
Mwambie kwamba anastahili sifa asubuhi ya leo.
He deserves all worship.
Yeye anastahili kuinuliwa.
He is our creator.
Yeye ndiye muumbaji wetu.
He is our Lord, our refuge.
Yeye ndiye Bwana wetu.
He has made it possible for us to gather again this morning.
Ameisababisha iwe inawezekana kwetu kukutana leo asubuhi ya leo.
And therefore we submit to his name this morning.
Na tunanyenyekea kwa jina lake asubuhi ya leo.
Oh, our Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru.
We give you praise for such a wonderful morning that you've given us.
Tunakupatia sifa kwa sababu ya mwezi wa ajabu ambao umetupatia.
We surrender to you this morning.
Tunajiachilia kwako asubuhi ya leo.
Even as we go to hear your word, I pray that our inner ears might be opened.
Hata tunapokwenda kusikia neno lako, naomba ili masikio yetu ya ndani yakafunguliwe.
Even as we wait to hear from you, use your vessel to bring your word this morning.
Hata tunapongojea kusikia kutoka kwako, ukanitumie kama chombo chako kulileta neno lako asubuhi ya leo.
Speak that which you please to your people today.
Ongea kile ambacho unapenda watu wako wasikie.
I pray that I may decrease as you increase in my life.
Naomba ili nikashuke ili wewe ukakue ukakunenepe katika ndani yangu.
And at the end of the service, we will have something to praise you for.
Na hata baada ya ibada tutakuwa na kitu cha kusifu.
Thank you for your divine visitation.
Asante kwa kutembelea kwa kiungu.
Thank you for every person that has entered this sanctuary.
Asante kwa kila mtu ambaye ameingia katika madhabahu haya.
Thank you for those that are watching us live from all over the world.
Asante kwa wale ambao wanatazama kila maeneo katika dunia.
I pray for a special blessing upon their lives.
Naomba kwa sababu ya baraka spesheli juu ya maisha yao.
We thank you, Lord, and we worship you.
Tunakushukuru Bwana, tunakuabudu.
In Jesus' name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuomba.
Amen.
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 We appreciate the heart of worship.
Basi tuwashukuru kikundi cha sifa na kuabudu.
As you take your seats and as I go back to their seats,
Napoketi na vile vile wanapokuja kuketi,
I welcome you specially this particular morning
na wakaribisha hasa katika asubuhi hii
that we may join in the session of the Word.
ili tukaunganike katika neno ama kipindi cha neno.
I'm Pastor Benson Manoo.
Anaitwa Benson Manoo, mchungaji.
I love the Lord Jesus as my Savior.
Nampenda Bwana Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu.
I want to remind ourselves that our theme for this month of December
Basi ningependa kuwakumbusha ile mada yetu ya mwezi huu wa Disemba
is a month of divine elevation.
ni mwezi wa kuinuliwa kiungu.
In the book of Psalm, chapter 75, verse 7, 6 and 7,
Kitabu cha Zaburi ya 75 mstari wa 6 na wa 7.
that is where we get our theme verse,
Hapa ndipo tunapata mstari wetu mkuu wa ile mada yetu,
that no one from east or the west or from the desert can exalt a man.
ya kwamba hakuna mtu anayetoka mashariki wala magharibi wala nyikani anaweza kuinua mtu.
Verse 7.
Mstari wa 7,
But it is the Lord who judges. He brings down one and he exalts another.
bali ni Bwana anayeamua humdhili mtu na kumuinua mtu mwingine.
And therefore, that is our theme for this month.
Na basi hiyo ndio mada yetu katika mwezi huu.
This morning, I want us to share on a topic, servanthood, the key to divine elevation.
Basi asubuhi ya leo ningependa tushiriki kuhusu kichwa ama mada ya utumishi ndio ufunguo wa kupata kuinuliwa kwa kiungu.
Servanthood, the key to divine elevation.
Utumishi ndio ufunguo wa kupata kuinuliwa kwa kiungu.
We were able to define our elevation as an act of raising to a higher or important level.
Basi tukaweza kutoa maelezo ya kuinuliwa kwamba ni kuwekwa katika maeneo ambapo pameinuliwa kiwango kipya ama nafasi,
And that the source of elevation is God.
na kwamba kile chanzo cha kuinuliwa ni Mungu,
That promotion comes from God.
ya kwamba kupandishwa cheo kunatoka kwa Mungu.
And I also want to define servanthood.
Na vile vile ningependa kutoa maelezo ya utumishi,
That this is the act of being a servant.
Ya kwamba hili ni tendo la kufanyika mfanyikazi.
That servanthood comes from being a servant,
Utumishi unatokana na kufanyika mfanyikazi,
performing the tasks and duties of a servant.
ukifanya yale matendo na majukumu ya mfanyikazi.
I want to give a few explanations or a few attributes of servanthood.
Na ningependa kutoa sifa fulani kuhusu utumishi.
A servant shares power, puts the needs of others first.
Mtumishi anashiriki zile nguvu kwa kuweka matamanio na mahitaji ya watu mbele ama kwanza.
A servant acts on instructions from a master.
Mtumishi anafuata maagizo ambayo yanatokana na bwana wake.
And before I continue, I will point out that a servant and a slave in the Bible, they are used interchangeably.
Na hata kabla sijaendelea, basi ningependa kusema kwamba katika Biblia mtumishi na mtumwa huwa ni maneno mawili ambayo yanatumiwa kubadilishana,
They mean more or less the same thing.
yanahusiana sana katika kimaana.
And so a servant acts on instructions from his master.
Na hivyo basi mtumishi anafanya kulingana na maagizo ya bwana wake.
A servant helps other people to develop and optimize their performance.
Mtumishi basi huwasaidia watu wengine ili wakatumie kikamilifu ule uwezo wao na wakati wao kikamilifu.
He develops the capacity of others to be able to do much better than they are doing.
Yeye anakuza ule uwezo wa wengine ili wakaweza kufanya bora zaidi ya vile walivyokuwa wanafanya.
A servant is willing to learn from other people.
Na mtumishi huwa amejiandaa kujifundisha kutokana na watu wengine.
A servant is not a know-it-all,
Mtumishi huwa hajui kila kitu,
that is willing to learn from others.
ya kwamba yeye anatamani hata kujua kutoka kwa wengine.
I said that a servant does what he is instructed to do.
Nimesema kwamba mtumishi anafanya kulingana vile ameagizwa kufanya.
And finally, I can say that a servant forsakes personal advancement and rewards.
Na hivyo basi ningependa kusema kwamba mtumishi anapokea kujiendeleza mwenyewe na tena pia kusonga mbele.
He is able to forsake certain privileges for the sake of pleasing the master.
Anaweza kujinyima mambo mazuri kwa sababu ya kumpendeza bwana wake.
Allow me to say this morning
Na mkaniruhusu niwaambie asubuhi ya leo
that there are many styles of leadership.
ya kwamba kuna aina nyingi za uongozi.
Many of us know the many leadership styles that people employ in different organizations, in different places, for purposes of maximizing the output.
Wengi wetu wanajua ya kwamba kuna aina nyingi za uongozi ambazo watu wanatumia katika maeneo mengi na maeneo fulani ili wakaweze kutumia ule uwezo wao kikamilifu.
And servanthood is one of the leadership styles that I will talk about today.
Na utumishi ni mmoja wapo ya zile aina za uongozi ambao ningependa kuongea asubuhi ya leo.
But there are other leadership styles.
Lakini kuna aina zingine za uongozi.
I have no problem with them.
Mimi sina shida na hizo,
But I just want to point out a few that you may be able to know
lakini ningependa kutoa tu chache ambazo labda mnazijua
and compare and contrast with what I'm going to share with us today.
na nizilinganishe na kuzifananisha na zile ambazo nitaongea siku ya leo.
The first one is called autocratic style of leadership.
Kwa hivyo ile ya kwanza ni ile inaitwa autocratic.
This one is used by kings and the people in authority.
Hii inatumika na wafalme na watu ambao katika nyadhifa za uongozi.
Who, as I say, you do what I say.
Basi unafanya vile ninasema.
Kings give out decrees and they are supposed to be obeyed.
Wafalme wanatoa maagizo na basi lazima yafuatwe.
That is what we call autocratic leadership.
Hiyo ndiyo tunaoita uongozi wa autocracy.
We also have democratic style of leadership.
Kuna uongozi mwingine ambao tunauita
This is democratic, democracia.
democratic.
Democracia.
This is where you share information.
Demokrasia. Hapa ndipo unashiriki ujumbe,
You ask the followers, what do you think?
unawauliza wale wafuasi, sasa mnafikiria namna gani?
You do not ignore the input of others.
Haupuuzi ule uwezo wa watu wengine.
And then we have another style of leadership called laissez-faire style of leadership.
Na tuna uongozi mwingine ambao unaitwa laissez-faire.
This is where you swim with the current.
Hapa ndipo sasa unachukua kile kitu ambacho kipo tu,
You follow the multitudes.
unafuata yale makutano.
Even without thinking what the multitude is, a motive of what they are doing is.
Hata huwa ufikirii yale makutano kile wanasema, unafuata tu pasipo na kuulizia maswali.
That is a risky style.
Sasa huu ni uongozi ambao uko na hatari.
And another style, authoritative leadership,
Uongozi mwingine ni ule wa kutumia nguvu ama mabavu,
where you talk about no following me or a mark of a confident leader, where you tell others to follow me.
ama ni pale ambapo unawaambia watu wanifuate kwa sababu ya uwezo ambao wameona ndani yangu, ama unawaambia watu wafuate mtu mwingine.
At one point, the Apostle Paul used that style of leadership,
Wakati fulani Mtume Paulo akatumia aina hii ya uongozi.
where he said, follow me as I follow Christ.
Pale aliwaambia mnifuate mimi nikimfuata Kristo.
And for you to tell people to follow what you are doing, you must be a confident leader.
Na ili wewe uambie watu wafuate kile ambacho uko nacho, lazima uwe mwenye nguvu,
You must be a visionary leader. You must be a visionary leader.
kiongozi ambaye yuko na maono.
Away from those styles of leadership.
Tutoke katika aina hizi za uongozi.
This is a true leadership which Jesus, the greatest of all leaders in time, used.
Sasa hii ndio aina uongozi ambao Yesu Kristo ambaye ndiye kiongozi aliye mkuu wa wakati aliyoutumia.
I'm talking about true leadership is servanthood.
Naongea kuhusu uelekezaji ama utumishi wa ukweli, ndio utumishi wa unaofaa.
The Bible says that Jesus, although he was God,
Biblia inasema hata ingawa Yesu alikuwa Mungu,
he did not count it equality with God
yeye hakuhesabu kuwa sawa na Mungu ni kitu,
as a thing that he should be happy and excited about.
na ni jambo ambalo hakulihesabu kuwa na furaha kuihusu,
But he emptied himself, taking the form of a servant.
lakini akanyenyekeza akichukua ule mfano wa mtumishi.
That is the book of Philippians chapter number 2, verse 6 and 7.
Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7.
Now I want us to begin.
Kwa sababu sasa nataka tuanze.
Philippians 2, 6 and 7.
Wa Filipi 2 mstari wa 6 wa
The Bible says, oh, being in very nature God, did not consider equality with God something to be grasped.
mstari wa 6 Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Verse 7.
Mstari wa 7,
But made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness.
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
This is Jesus.
Sasa huyu ni Yesu.
He's describing himself, Paul is describing Jesus as although he was God.
Anaeleza Yesu hata ingawa alikuwa Mungu,
He did not consider it right, equality to be equal with God, but he took the position of a slave.
yeye hakuchukulia kama ni jambo la maana kuwa sawa na Mungu, lakini akachukua mfano wa mwanadamu,
But he emptied himself.
na yeye akajimwaga.
That part written, he made himself nothing.
Hiyo sehemu ambayo inasema yeye hakuwa na utukufu wowote.
Other versions say he emptied himself
Biblia zingine zinasema kwamba alijimwaga yeye mwenyewe
so that he can make others better, he can purchase a people who would be fit to inherit the kingdom of God.
ili akaweza kufanya wengine bora, akaweza kununua watu ili wakaweze kuchukua ufalme wa mbingu.
I thought about divine elevation,
Basi nikafikiria kuhusu kuinuliwa kiungu,
and when this revelation came to me,
Na basi wakati ufunuo ulipokuja kwangu,
in my house I have a portrait on one of my walls.
katika ukuta wangu basi niko na hii picha ama mchoro.
I bought it some years back, about 4 or 5 years away.
Niliununua miaka 4 ama 5 iliyopita.
I requested the media team to post it for me there, if they can.
Basi nauliza wale wa media waweze kuitupa katika screen.
Where a vessel full with stuff and substance is being poured and filling other jars so that they are full and they are overflowing, and it continues and it continues. That is the mission that Jesus had.
Pale kuna chombo ambacho kimejaa na kinajaza vyombo vingine, na hivyo ndivyo Yesu anafanya.
He took the form of a human, of mankind.
Alichukua ule mfano wa wanadamu,
And because he was God
na kwa sababu yeye alikuwa Mungu
and wanted to bridge between the gap between man and God,
na alikuwa anataka kuziba ule mwanya uliopo kati ya wanadamu na Mungu, yeye akajishusha.
he humbled himself. Look at that picture now.
Basi angalia hiyo picha.
I know the young people, the children, the Sunday school, we want them to be engaged in our service.
Watoto wote wa Sunday school ningependa sasa wamakinike katika ibada hii.
The big vessel up there represents Jesus full with the good things, salvation, healing, deliverance, and everything. And he's pouring himself.
Sasa chombo pale ambacho kimejaa ndiye Yesu, ambaye amejawa na vitu vingi, uponyaji, wokovu, mambo mengi mazuri, na anamimina ama anamiminwa kwetu.
You can see the first vessel is full.
Unaweza kuona chombo cha kwanza pale kimejaa.
And after it is full, it pours to the next one.
Baada ya kujaa kinamimina kwa chombo kingine,
And the other one pours to the other one.
na hicho kingine kinamwagilia kile kingine, na hilo jambo linaendelea.
And it continues. That is servanthood.
Sasa huu ni utumishi,
Being able to pour yourself to others so that they might be better and become better people.
kuweza kujimwaga kwa watu wengine ili wakaweze kufanyika watu bora zaidi.
That is what Jesus did.
Sasa hivyo ndivyo Yesu aliweza kufanya,
Because he wanted to purchase a people
kwa sababu alitaka kuwanunua watu
and make us fit to inherit the kingdom of God.
na kusababisha sisi tuwe wanaofaa kurithi ufalme wa mbingu.
He became a servant so that you can be promoted.
Yeye akafanyika mtumishi ili ukaweze kupandishwa cheo.
I pray this morning, somebody will receive this revelation of servanthood and will be elevated from one position to another.
Ninaomba siku ya leo mtu atapokea hii roho ya utumishi na atawekwa katika kiwango kingine cha juu.
Pastor Damaris this morning demonstrated very well.
Mtumishi Pastor Damaris akadhihirisha asubuhi ya leo.
When Jane was on the lower level and she wanted to come to the top,
Wakati Jeni alikuwa pale chini na basi alikuwa anataka kuja,
she had to step on some steps.
ilimbidi yeye akanyange hatua ama ngazi,
And finally she was on the top.
na mwishowe basi akafika hapa juu.
Allow me to say this.
Basi mkaniruhusu niwaambie,
We are called to be servants for the glory of God.
tumeitwa ili tufanyike watumishi kwa utukufu wa Mungu.
Living is giving.
Kuishi ni kutoa.
That life that is worthy meaning is a life of giving ourselves to others.
Maisha ambayo yako na maana basi ni maisha ambayo yanapatia maisha watu wengine.
Otherwise, we would be talking about selfishness in life
Kama sio hivyo basi tutakuwa tunaongea kuhusu
and a life of boredom.
ubinafsi katika maisha na maisha yasiyo na furaha, na maisha ambayo hayana maana, hayana udhamani.
A life that is not worth. A life that is not worth living. Those who desire to be great in God's kingdom,
Wale ambao wanatamani kuwa wakuu katika ufalme wa Mungu
they must be the servants of others.
lazima wafanyike watumishi wa wengine.
That is what Jesus said in the book of Matthew chapter number 20 verse 26.
Hivyo ndivyo Yesu alisema Mathayo 24 mstari wa 26.
Matthew chapter 20 verse 26.
Mathayo 20 na mstari wa 26.
Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant.
Basi sio kama hivyo kwenu. Basi yeyote ambaye anataka kufanyika mkuu kati yenu lazima afanyike mtumishi wa wengine.
That for you to be exalted, elevated, to be lifted on a higher level, there is something that we need to do.
Ili wewe uweze kuinuliwa, uweke katika hatua ya juu, lazima kuna kitu twastahili kufanya.
We must be able to be servants.
Lazima tufanyike watumishi.
The spirit of a servant should be in you.
Roho wa utumishi anastahili kuwa ndani yako.
Allow me in a short while
Basi mniruhusu kwa kipindi
to share some top 4 things
niweze kushiriki mambo manne
from the Word of God.
kutokana na neno la Mungu,
The principles of elevation based on the Word of God, top 4.
zile kanuni ambazo zinatokana na neno la Mungu za kuinuliwa
With regard to servanthood that we can be able to apply, that we may be able to apply in our lives.
kulingana na ule utumishi ambapo tunaweza kuzifanyisha kazi, kuzishirikisha katika maisha yetu.
And the first principle, biblical principle,
Na kanuni la kwanza la kibibilia
with regard to servanthood,
kulingana na utumishi
is that servanthood existed before the creation of the world.
ni kwamba utumishi ulikuwepo hata kabla ya dunia kuumbwa.
God does not expect us to be servants just like that. Servanthood existed before God created anything.
Mungu hatarajii sisi tuwe tu watumishi tu, lakini kwa sababu utumishi hata ulianza kabla ya Mungu kuumba dunia.
The very Godhead, the Trinity, the three in one, in the Godhead.
Ile Trinity ya Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu,
It represents servant relationship, servanthood relationship,
hiyo inawakilisha ule uhusiano wa utumishi.
where God says, and let us create man in our own image, not mine, in our own image.
Pale Mungu anasema kwamba na tumuumbe binadamu kulingana na sura yetu, sio sura yake peke yake, lakini sura yetu.
Because we have God the Father, we have God the Son, and we have God the Holy Spirit.
Kwa sababu tunaye Mungu Baba, tuko na Mungu Mwana, tuko na Mungu Roho Mtakatifu.
Jesus, when he came on earth,
Yesu alipokuja hapa duniani,
although he was born as a child to the family of Joseph and Mary,
hata ingawa alizaliwa kama mtoto katika familia ya Yusufu na Mariamu,
deep within his heart,
ndani katika kina cha moyo wake
he knew that he was God the Son sent to redeem mankind.
alijua ya kwamba yeye ndiye Mungu Mwana aliyetumwa ili aje kuokoa binadamu.
And therefore Jesus declared in the book of John chapter 8 verse 28 and 29.
Na hivyo Yesu akatangaza katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa
28, 28, 29.
28 29.
Jesus declared that he does nothing on his own.
Yesu akasema kwamba hawezi kufanya chochote peke yake.
John chapter 8 verse 28 to 29.
Yohana 8 mstari wa 28 29.
He declared that he does nothing on his own. John 8, 28, 29.
Yeye anasema kwamba hawezi akafanya kitu kwa niaba yake mwenyewe ama yeye peke yake,
But he speaks what the Father has given him authority to speak about.
lakini anaongea kile Baba ampatia mamlaka na uwezo kuongea.
When you have lifted up the Son of Man,
Mkimuinua mwana wa binadamu,
we are talking about lifting does not come from east or from west or from the desert.
tunaongea kwamba kuinuliwa kutokani mashariki ya magharibi ama kule nyikani.
But we must recognize the way Jesus recognized that from the Father who had sent him,
Lazima tambua kama vile Yesu aliweza kutambua ya kwamba ni kutoka kwa Baba ambaye alimtuma,
that I do nothing of my own, but speak what the Father has taught me.
ya kwamba mimi sifanye kitu kwa niaba yangu mwenyewe, lakini nafanya kile Baba amenituma kuja kufanya.
That is the spirit of servanthood.
Sasa hiyo ndiyo roho ya utumishi.
Look at verse 29.
Angalia mstari wa 29.
29. The one who sent me is with me. He has not left me alone, for I always do what pleases him.
Naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote na yale yamempendezayo.
When Daniel discovered That the power of lifting, the authority to lift somebody from a low level to a high level comes from God.
Wakati Danieli alipotambua kwamba uwezo na nguvu za kuimuinua mtu zinatoka kwa Mungu,
And he did not hesitate to say it openly,
na yeye hakukawia kuisema kwa hadharani
that there is a God in heaven, recognizing that all authority comes from God.
ya kwamba kuna Mungu mbinguni, akitambua kwamba uwezo wote unatoka kwa Mungu.
That is the doorway to our divine elevation.
Huu ndio mlango wa kuinuliwa kwa kiungu kwetu.
Jesus talks about the Holy Spirit.
Yesu anaongea kuhusu Roho Mtakatifu
That as he told the disciples, although I am with you,
alipowaambia wanafunzi ya kwamba hata ingawa niko pamoja nanyi, nitarudi kwa Baba,
I will go back to the Father, but I will not leave you like orphans.
lakini sitawaacha kama mayatima.
I will send the Holy Spirit.
Nitamtuma Roho Mtakatifu.
Oh, this Holy Spirit will serve both the Father and the Son.
Roho Mtakatifu ataweza kumtumikia Mungu na Mwana.
And three things about the Holy Spirit so that you might understand divine elevation from that viewpoint.
Na mambo matatu kuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu ili tukaweze kuelewa kuinuliwa kwa kiungu kutokana kwa mtazamo.
John 15, John 15 verse 26.
Yohana 15 mstari wa 26.
The Holy Spirit will testify about Jesus.
Yesu, Roho Mtakatifu ataweza kushuhudia kuhusu Yesu.
He will testify about me.
Atashuhudia kunihusu.
Listen to this. When the counselor comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth who goes out from the Father, he will testify about me.
Basi mstari, lakini ijapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
And then John chapter 16 verse 13.
Na Yohana 16 mstari wa 13,
That the Holy Spirit would declare, would speak on his own authority.
ya kwamba Roho ya Mtakatifu ataongea kuhusu juu ya uwezo na mamlaka yake.
When he comes, the Holy Spirit of truth,
Wakati atakapokuja huyu Roho wa kweli,
he will guide you into all truth.
ataongoza katika kweli yote.
He will not speak of his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come.
Yeye kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
I see a servanthood relationship.
Basi naona uhusiano wa utumishi.
May God help us this morning that we may realize even as we live, we need that spirit of servanthood in us, where you are depending on others, the power of God to be able to surmount every challenge in life.
Mungu atusaidie ili tukatambue hata wakati tunaishi tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu wa Mungu ili tukaweze kukumbana kila dhoruba katika maisha.
And then verse 14, the next verse.
Na mstari wa 14, mstari ufuatao,
That is the third point about the Holy Spirit.
pointi ya tatu kuhusu Roho Mtakatifu.
He will declare the things of Jesus to the people.
Yeye atatangaza mambo kuhusu Yesu kwa watu.
He will bring glory to me by taking from what is mine and making it known to you.
Yeye atanitukuza kwa kuwapa habari zangu mimi mwenyewe.
And so I'm talking about servanthood existed before creation
Na hivi basi naongea kuhusu utumishi ulikuwepo hata kabla ya uumbaji,
and is at work even today.
na hata anafanya kazi hata leo.
The Holy Spirit is at work in the Church of Christ today,
Roho Mtakatifu wa Mungu yuatenda kazi hata katika kanisa la Kristo hata leo,
teaching us all truth.
akitufundisha ukweli wote.
I know many of us want to know things and they want to understand the depths of things in life.
Najua wengi wetu wangependa kujua kina za mambo na vitu katika maisha.
We can't do without the Holy Spirit.
Hatuwezi tukapata hayo pasipo na Roho Mtakatifu.
May we partner with the Holy Spirit of God, the Father and the Son.
Tunapohusiana na uhusiano kati ya Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu na Mwana,
And a divine elevation is going to be our portion.
basi kuinuliwa kwa kiungu kutakuwa sehemu yetu.
Point number 2.
Pointi ya pili,
Jesus served humanity.
Yesu aliwatumikia watu,
And he served humanity with humility.
na alitumikia watu na unyenyekevu.
Jesus came to serve.
Yesu alikuja kutumika.
He did not come to be served.
Yeye hakuja kutumikiwa.
That is why Matthew chapter 20 verse 28, where we read.
Ndio sababu Mathayo 20 mstari wa 28,
Another biblical principle
Kanuni lingine la kibibilia,
that just as the Son of Man did not come to be served, but came to serve, to give his life a ransom for many.
kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Let me give a background of this story before Jesus made this declaration.
Wacha basi nikupatie msingi wa neno hili kabla Yesu hajatamka maneno haya.
The mother of James and John,
Mama yake Yakobo na Yohana
she came to Jesus.
kaja kwa Yesu.
She had seen the zeal with her two sons, John and James.
Alikuwa tamanio mwa wanawake Yohana na Yakobo.
Verse 21 of the same chapter.
Mstari wa 21 katika sura hiyo.
And then she begs Jesus.
Na hivyo basi akamsihi Yesu.
I start from verse 20.
Anza mstari wa 20.
Then the mother of Zebedee, sons of Jesus, with her two sons, came kneeling down, asking for a favor. This morning we were told the significance of kneeling down.
Asubuhi tukafundishwa maana ya kupiga magoti.
It means you are helpless. You want help. You want assistance.
Inamaanisha ya kwamba wewe unastahili kusaidiwa, unahitaji msaada.
She came to Jesus and she knelt before him asking for a favor.
Akamwendea Yesu na akapiga magoti akiomba kibali.
And verse 21 it says, what is it that you want?
Mstari wa 21 Biblia inasema,
He asked. She said, grant that one of these two sons of mine may sit at your right hand and the other one at your left in your kingdom.
basi akamuuliza wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wana wangu wawili, mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine aketi mkono wa kushoto katika ufalme wa mbingu.
I think this was a very normal lady, eh?
Naona huyo mwanamke alikuwa mwanamke tu wa kawaida
Just like many of us here.
kama vile wengi wetu hapa.
For those who love their children,
Wale ambao mnawapenda watoto wenu,
you want good things to come their way.
mnatakia vitu vyema vije kwa njia zao.
I've never seen a parent not happy when their children are succeeding.
Sijawahi kuona mzazi ambaye hana furaha wakati watoto wake wanafanikiwa.
I'm yet to see a parent when their children score grade A and B plus and they excel in life, they are unhappy.
Ingaji kuna kuona wazazi ambao watoto wao wakipata grade ya A wao hawana furaha.
But every parent wishes their children good.
Lakini kila mzazi anamtamania mwana wake aende,
Let's continue to prophesy good things about our children.
sababu natabiria watoto wetu mambo mema.
Let's continue to wish them better lives in the future.
Wacheni tuwatakie maisha mazuri ya siku za usoni.
This mother had a good desire in her heart.
Kila baba huwa na matamanio mazuri katika moyo wake.
She wanted one of the sons to sit at the right hand of Jesus and the other one at the left.
Alikuwa anataka mtoto wake mmoja akae upande wa kulia wa Yesu na yule mwingine akae upande wa kushoto wa Yesu.
She almost embarrassed her two sons before Jesus.
Na hakika ni kama waliwatia aibu hao watoto mbele za Yesu.
Because Jesus was not in a position to give that request.
Sababu Yesu yeye hakuwa katika uwezo wa kutoa maamuzi kama hayo.
Because it is not upon him to determine who will sit on the right hand or the left hand. That is with the Father.
Kwa sababu hana uwezo, hana kuweza kutoa maamuzi yule atakao upande upi.
The
Haya ni maamuzi ya Baba.
position of honor and respect and being exalted can only be done by the Father.
Nafasi ya heshima, nafasi ya kuinuliwa, nafasi hiyo inatoka kwa Baba peke yake.
That is why we began by saying in the book of Psalm 75 that a promotion or from the east or from the west, no one can be able to exalt.
Ndio tumeanza kusema Zaburi ya 75 mstari wa 6 na 7 kwamba hata hakuna mtu kutoka mashariki ama magharibi ama nyikani, hakuna mtu anaweza kuinua mtu.
It comes from God.
Huko kunatoka kwa Mungu.
It comes from our Heavenly Father.
Inatoka kwa Baba yetu wa mbinguni.
The reason why Jesus is refused that request,
Sababu ambayo ilimfanya Yesu akatae hizo azimio
it is because he recognized that he's a servant to the Father.
ni kwa sababu alitambua yeye ni mtumishi kwa Baba.
I want us to go to a very profound teaching on why Jesus serving other people and why he came to serve and not to be served.
Ningependa tuingie katika mafundisho ya kumaanisha kwa nini Yesu alikuja kumtumikia Baba, kutumikia wengine, lakini sio kujitumikia yeye mwenyewe.
Even if you forget many things that I have said this morning,
Hata ukisahau mambo mengi ambayo yanafanyika asubuhi ya leo,
I do not want you to forget this important biblical truth about serving others, which Jesus exemplified in his life.
Sitaki usahau kweli huu wa kutumikia wengine, ya kwamba Yesu aliuvumisha sana, yeye hakuja kujitumikia mwenyewe.
John chapter 13 verse 1 to 20.
Yohane 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi 20.
It gives us an account of Jesus before he was crucified.
Inatupatia habari kuhusu Yesu kabla hajasulubishwa.
He had a meeting with his disciples in the upper room.
Yeye akawa na mkutano wa wanafunzi wake katika chumba cha juu.
He knew that within a short time his life would come to an end. He would be crucified.
Akajua tu baada ya muda mfupi maisha yake yataisha, atasulubiwa.
And so before Passover, he called the disciples into the upper room.
Na hivyo basi wakati wa Sabato basi akaita wanafunzi wakaingia katika chumba cha juu.
And because you know the story,
Na kwa sababu unaifahamu hii hadithi,
I'll request the media team to give me that picture of Jesus washing the feet of the disciples,
ningeomba wanamidia tupatie sehemu Yesu akiosha miguu ya wanafunzi,
because that is very significant.
kwa sababu hiyo ni ya muhimu sana.
Jesus being the master,
Yesu akiwa ndiye Bwana mkuu.
I want you to picture in your mind when he removes his overall.
Ningependa uwe na picha katika akili yako, ukiona umuone akitoa ile aproni yake.
And then he picks a towel.
Na hivyo basi anachukua tawe
And he also picks some jar of water on some basin that he wanted to use to wash the disciples' feet.
na kuchukua karai ama chombo cha maji ambacho alikuwa anataka kukitumia.
I am sure he must have had some detergent
Naamini ya kwamba tena pia alikuwa na sabuni ama sabuni,
or some soap, so that you can wash the feet. You needed to use water and some soap.
ili ukaweze kunawisha, kuosha miguu inakuhitaji uwe na sabuni na maji.
That is not a very honorable job to do.
Hiyo sio kazi ya kifahari ambayo unaweza kuwa unafanya.
In the Jewish tradition, it was only servants who would wash the feet of their masters.
Katika utamaduni wa Kiyahudi ni watumishi tu wafanyakazi wangeosha miguu ya bwana zao,
Those who served in the king's palace.
wale ambao walifanya kazi katika ikulu ya mfalme.
The king would be washed his feet by servants using water and detergent, and they would wipe the feet because he is a king.
Mfalme angeosha miguu yake na watumishi, na wangepanguza yale maji kwa kitambaa.
And so I want us to see ourselves, Jesus descending to that low position so that he can be able to wash the feet of the disciples.
Na hivyo basi ningependa tuone hiyo picha ya Yesu akijishusha mwenyewe kwa kiwango hicho cha kuosha miguu ya wanafunzi wake.
Allow me to say this.
Mkaniruhusu niwaambie,
People can easily forget things.
watu wanaweza kusahau vitu kwa haraka,
Even some of the things that they hear.
hata baadhi ya vitu ambavyo wamesikia,
But they rarely forget the things that they do.
lakini vigumu sana kusahau yale mambo ama vitu wanafanya.
As a teacher, I know this over 30 years that I've been in practice.
Kama mwalimu kwa kipindi cha miaka 30 ya kufundisha,
The most effective way of teaching so that learners can be able to understand the concept,
ile njia inayofaa zaidi ya kufundisha wanafunzi ili wakaelewa na dhana,
it is not the lecture method.
hata sio kule kusimama na kuwapatia habari tu.
The lecture method might be good.
Kule kuwapa habari tu inaweza kuwa ni kuzuri.
Even when somebody sees something, they can also easily forget.
Hata wakati watu wameona kitu wanaweza kusahau kwa urahisi,
But when you do,
lakini unapofanya kitendo ni vigumu sana kusahau.
you rarely forget. These are saying by a Greek philosopher by the name Confucius.
Sasa usemi huu na filosofia wa Kigiriki aliyeitwa Confucius,
Confucius, who lived in the year 551 BC to 479 BC.
aliyeishi 571 BC up to
479.
479 BC, hivi ndivyo alisema: Ninasikia na ninasahau, ninaona na nakumbuka, nafanya na naelewa.
This is what he said. I hear I forget. I see, I remember. I do, I understand. Jesus must have understood this concept very well.
Yesu lazima awe alielewa dhana hii kabisa.
That for the disciples never to forget the lesson of servanthood,
Na kwa wanafunzi ili wasisahau hilo funzo,
he needed to demonstrate in practice.
alihitajika yeye adhihirishe kwa kufanya kazi,
And then he reminded them that they needed to do that so that when they serve others,
na akawaalika wafanye hivyo ili wakitumikia wengine
they will be made great.
wakafanywa kuwa wakuu.
The effective way of learning something is by doing it ourselves.
Njia ya kufanya kazi kamilifu na kwa uzuri ni kwa njia ya kuifanya sisi wenyewe.
Look at verse 15 and 16 of the same passage.
Angalia mstari wa 15, 16 wa sura hiyo ya 13.
That when Jesus tells the disciples,
Ya kwamba Yesu alipowaambia wanafunzi,
I have set you an example that you should do as I have done for you.
nimewapatia kielelezo hili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo.
And verse 16, the Bible says that I tell you the truth, no servant is greater than his master,
Mstari wa 16, Biblia inasema, mimi nawaambieni ukweli, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake,
nor is a messenger greater than the one who sent him.
wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyemtuma.
Very profound depth of revelation here.
Ufunuo ulio wa kina mzuri hapa,
That no servant is greater than the master.
ya kwamba hakuna mfanyikazi mkuu kuliko yule bwana wake.
We are servants of Jesus.
Sisi ni watumishi wa Yesu.
We are messengers of the good news of the kingdom.
Sisi ni watumwa wa habari njema ufalme.
For us to experience divine elevation, then the example of Jesus must be real in our lives.
Kwa tukapata kuinuliwa kiungu, basi mfano wa Yesu lazima uwe asili katika maisha yetu.
That we must gain pleasure in serving others.
Lakini lazima tufurahie kuwatumikia wengine.
I want to encourage all servants in the house today.
Nataka kuwatia moyo wafanyakazi wote siku ya leo,
And those that are listening to me are online.
na wale ambao wanasikiliza katika mtandao,
That find something that you can do in the house of God.
ya kwamba tafuta kitu cha kufanya katika nyumba ya Bwana.
It may not look honorable.
Inaweza kuonekana sio ya kifahari,
You may not be given an opportunity to come and preach here.
inawezekana usipewe ruhusa, nafasi ya,
But there are certain things that you can be able to do
lakini kuna mambo fulani ambayo unaweza kufanya
which will elevate you from a low level to a very high level.
ambayo yatakuinua kutoka kiwango cha chini mpaka kiwango cha juu sana,
Because divine elevation has to do with serving,
kwa sababu kuinua kiungu kuna kitu kuhusu kutumika,
including washing the sanctuary.
pamoja na kusafisha hekalu hili.
I want to encourage those who have been arranging the chairs every service.
Sasa kuwatia moyo wale ambao wanapangisha viti kila ibada.
I have a word of encouragement to the hygiene team.
Ninalo neno la kutia moyo wale ambao ni wa ajili usafi,
Because what they do may not be honorable.
kwa sababu kile wanafanya naweza kuwa si cha maana sana,
But Jesus demonstrated that for you to be great,
lakini Yesu akadhihirisha ili wewe kama unataka kuwa mkuu
you must be able to serve others.
wastahili kufanyika mtumishi wa wengine.
I encourage ushers.
Nawatia moyo wale wasamani,
I encourage the art of worship.
nawatia moyo kundi cha watu wote, muendelee kutumika,
Continue to serve. Continue to do things even when you don't get recognition.
muendelee kutumika hata wakati ambapo hamtambulikani,
Because our God who sees in secret
kwa sababu yule Mungu wetu ambaye anaona katika siri, yeye ataweza kuona.
will be able to see. I watched another video,
Basi nikatazama video nyingine,
and I'm sure quite a number of you might have watched the same.
na nina hakika ya kwamba baadhi yenu labda wameona video hii
It was circulated in the social media.
ile ilisambazwa katika mitandao ya umma
About one sister who would come every time to the church, to the sanctuary to wash.
kuhusu dada mmoja ambaye angeingia katika kanisa kuiosha,
And she continued to do it selflessly.
naye akazidi kuifanya asichoke.
And somebody noted a faithful and committed sister.
Naye mtu akamtambua huyu dada ambaye amejitolea na ambaye amejitia moyo.
A brother who thought the sister was very miserable.
Ndugu ambaye alifikiria huyu dada ni wa kuonewa huruma.
To cut the whole story short,
Kuifupisha ile hadithi ndefu.
He called her to the parking area,
Akamwita pale pale pa kuegesha magari,
and I'm sure he wanted to book an appointment for her to see him because he saw a nice person who could be a good wife.
na hakika labda alikuwa anampatia appointment, labda aliona atakuwa muda mwanamke ambaye anaweza kufanyika mke mzuri.
In quotes. And then he goes to the pocket and says, "I want to give you my business card.
Basi akaingia mfuko wake akampatia ile kadi ya kazi.
So at your free time, you can call me."
Basi wakati wako wa ziara unaweza kuniita.
And then the sister also decides to give him a business card.
Basi naye dada akaamua kumpatia ile kadi yake ya kazi.
A sleek car had been parked at the parking bay.
Gari la kifahari kuwa limeegeshwa pale katika kiegesho cha magari.
Oh, I prophesy for somebody this afternoon.
Vile natoa unabii kwa mtu jioni ya leo.
Because of being a servant, somebody's been elevated to a high level.
Kwa sababu ya kufanyika mtumishi, mtu atainuliwa kwa kiwango kingine.
Oh yes, because when you serve, it does not make you less of a human being.
Hii kwa sababu ukitumika ikufanye mtu wa chini kuliko mwanadamu.
It elevates you to a place of honor and respect.
Inakuinua mahali pa heshima na heshima.
Oh, that man went disappointed.
Huyo mtu alienda akiwa amesononeka.
Even, is this one also yours?
Hata hili ni lako.
He thought maybe she had borrowed to come to service that day.
Labda alifikiria alipata kuomba ili aweze kuja kanisani hiyo siku hiyo.
But he told him, "It's mine. God bless you, my brother."
Akamwambia ni yangu, Mungu akubariki ndugu.
And the story ended there.
Na basi hiyo hadithi ikaishia.
I want to say this morning that God set an example through Jesus of true servanthood.
Ningependa kusema hivi asubuhi hii ya kwamba Mungu akatoa mfano kupitia Yesu Kristo wa utumishi,
That we need to serve others.
ya kwamba tunahitaji kuwatumikia wengine.
If you want to be a great, if you want to be elevated and lifted to a place of honor, then we need to value servanthood.
Kama unataka kuinuliwa kiwango cha juu, basi twastahili kudhamani utumishi.
Point number 3.
Pointi ya tatu,
Servanthood is the way to greatness.
utumishi ndiyo njia ya kuelekea katika
That when you serve, that is a pathway to greatness.
ya kwamba unapotumika, hiyo ndiyo njia ya kukuelekeza katika ukuu.
John chapter 13 verse 17.
Yohana 13 mstari wa 17.
Just below where we have just read.
Hapo chini tu mahali ambapo tumesoma.
Jesus said, now that you know these things,
Yesu basi akamwambia, na kwa sababu sasa unayajua mambo haya,
you will be blessed
heri ni wewe ama utabarikiwa ukiyafanya.
if you do them. In other words, when you follow the instructions given by the master,
Kwa maelezo mengine, ukifuata yale maagizo uliopewa na Bwana wako,
the best teacher ever, the Bible, everybody acknowledges in the world was Jesus.
yule mwalimu bora zaidi ambaye anatambulikana kila mtu hapa duniani,
There's no better and effective and influential leader who lived on this earth except Jesus.
hakuna kiongozi anayeathiri ambaye ni mwema zaidi kuliko aliyeishi hapa duniani kuliko Yesu.
And the model of leadership that he laid,
Na aina ya uongozi ambao aliufanya
it remains true today.
unasalia kuwa kweli hadi leo.
That is why he told the disciples, now that you know these things,
Ndio sababu akawaambia wanafunzi, na kwa sababu nayafahamu mambo haya,
you will be blessed if you do them.
mtabarikiwa mkiyafanya.
Look at NLT version.
Angalia aina ya Biblia ya NLT.
It says that now that you know these things,
Inasema kwamba na kwa sababu sasa mnajua mambo haya,
God will bless you.
Mungu atawabariki.
17, we are still 17. God will bless you for doing them.
Mungu atawabariki kwa kuyafanya.
It means when you practice servanthood,
Inamaanisha ukifanyisha kazi utumishi
it is one of the foundation stones for your elevation.
ni mmojawapo wa jiwe la msingi la kuinuliwa kwako.
Because God, when he lifts you,
Kwa sababu wakati Mungu amekuinua,
no one can be able to bring you down.
hakuna mmoja anaweza kuleta chini.
People might try to bring you down.
Watu wanaweza kupigana wakulete chini.
Even in the place of work, because you are faithful, you are honest, you are committed, you are hardworking. People may not be happy about that attribute.
Hata mahali ambapo unapofanya kazi unaweza kuwa mwaminifu, unaweza kuwa mtu wa bidii, watu wanaweza kufanya kazi wa kuleta chini.
But when God lifts you, I declare this afternoon that no sorcerer, no witch doctor, no person who is evil can be able To bring you down from a position of honor that God has lifted.
Lakini wakati Mungu amekuinua, natangaza la hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mwovu Anayeweza kuleta chini kutoka nafasi ya heshima ambapo Mungu amekuweka.
The great among the Gentiles, the heathen.
Moja kati ya mataifa,
The great among the heathen.
mmoja mkuu katika mataifa,
They control and manipulate their followers.
wanadhibiti na kuelekeza wale wafuasi wao.
Those who are lifted and are in position of honor and leadership in Matthew 20:25.
Wale ambao wameinuliwa katika nyadhifa wako na nguvu na uwezo kulingana na Mathayo 20 mstari wa 25.
I want to draw a parallel between the kingdom principles of being lifted and the earthly principles of being lifted.
Nataka kuleta ule mfananisho kati ya kanuni za kimbingu za kuinuliwa na zile kanuni za hapa duniani tena pia za kupandishwa vyeo.
Matthew 20 verse 25
Mathayo 20 mstari wa 25 mpaka 28.
to verse 28. That the great among the Gentiles,
Ya kwamba aliye mkuu kati ya mataifa
they control and manipulate their followers,
wanadhibiti na kuwaelekeza wale ambao ni wafuasi wao,
even using false threats and intimidation.
hata kutumia vitishio vya uongo.
That is what Jesus said.
Na hivyo ndivyo Yesu alisema.
But he compares this to the great in the kingdom of God.
Akalinganisha hii na yule mkuu katika ufalme wa Mungu.
Yeah, give NIV now, NIV.
Patie na
Jesus told them, you know that the rulers of the Gentiles, they lord it over them, and their high officials exercise authority over them.
Yesu akawaambia, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha.
Verse 26.
Mstari 26.
Not so with you.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu.
Instead, whoever wants to become great among you must be your servant.
Bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
You can continue all the way to 28.
Naweza kuendelea mpaka 28.
But in the kingdom of God, those who run errands,
Lakini katika ufalme wa Mungu, wale ambao wanapeleka maujumbe,
those who do menial jobs, jobs that do not look like they are respectful,
wale ambao wanafanya zile kazi za chini ambazo zinaonekana hazina heshima,
those who wait on tables,
wale ambao wanatumika katika kuwatumikia wengine,
those who serve others, those who serve others, they are the great in the kingdom.
wale ambao wanawatumikia wengine, hao ndio wakuu katika ufalme.
These are the people who are lifted.
Hawa ndio watu ambao wanainuliwa.
Verse 27, the Bible says,
Mstari 27 Biblia inasema,
verse 27, Matthew 20 verse 27.
27 sura hiyo 20,
And whoever wants to be first must be your slave.
na yeyote ambaye anataka kuwa wa kwanza lazima awe mtumwa wenu.
He must be your servant.
Lazima atumike, akuwe mtumishi wenu.
May this spirit of servanthood come to somebody this afternoon.
Naomba huyu roho wa utumishi aje juu ya mtu alasiri ya leo,
That you may learn the secret of being lifted.
ya kwamba ukasome siri ya kuinuliwa
It's by serving others, by doing good to others, even when sometimes they don't deserve to be helped.
ni kupitia kuwatumikia wengine, kwa kuwafanyia wema wengine, hata wakati mwingine ambapo hawastahili kusaidiwa.
You are doing it to serve God.
Wewe unafanya hivyo kumtumikia Mungu.
Fourth point as I finish.
Pointi ya nne nikimalizia,
That servanthood is a major identity of believers in the New Testament.
ya kwamba utumishi
It's a major identity. It is what identifies believers in the New Testament.
ni tambuliko kubwa la muumini katika Agano Jipya.
That in the New Testament,
Ya kwamba katika Agano Jipya
for those that serve others,
wale ambao wanawatumikia wengine,
the Bible acknowledges that you are great.
Biblia inakutambua ya kwamba wewe ni mkuu.
Look at this relationship between our servants and masters as put by Paul in the book of Ephesians chapter number 6.
Angalia uhusiano wa watumishi na mabwana zao ulioletwa na Paulo katika Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza.
Chapter 6 verse 5 to 9.
Waefeso 6 mstari wa 5 hadi wa 9.
It is a major way of identifying the position of a believer in the New Testament.
Ni njia moja kuu ya kumtambua muumini katika Agano Jipya.
Look at what Paul is admonishing the Ephesians.
Angalia vile Paulo anawashauri wa Efeso.
He is telling them as slaves or as servants,
Anawaambia nyinyi kama watumwa,
obey your earthly masters with respect, fear and with sincerity of heart,
Watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili,
just as you would obey Christ.
kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kama kwamba ni kumtii Kristo.
In other words, Paul is reminding the believers in Ephesians
Paulo anawakumbusha Waefeso
that as a servant you have an obligation
kama kuna mtu ambaye uko na majukumu
to serve your earthly masters.
kuwatumikia wale bwana zenu hapa duniani.
Am I talking to people who are employed?
Ninaongea na watu ambao wameajiriwa kazi
Or others who are accountable to others in one way or another?
ama wengine ambao wanawajibikia wengine.
This is the challenge of being lifted. This is the pathway, the stepping stones of being great.
Hii ndiyo njia jiwe kuu la kukanyaga kuingia katika ukuu.
Obeying your earthly masters with respect and fear,
Mkawatii mabwana zenu hapa mwa duniani kwa hofu
and with sincerity of heart,
na kutetemeka na kwa wazi wa moyo,
as if you are obeying Christ.
kama vile mnamtii Kristo.
Verse 6, the Bible says, obey them not only to win their favor
Mstari wa 6 Biblia inasema, wala si kwa utumwa wala wa macho tu.
when their eye service is on you, but like slaves of Christ, doing the will of God from the heart.
Basi mstari wa 6, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo.
I want to speak about the spirit of doing things to be able to please others, eye service.
Nataka kuongea kuhusu ile jukumu la kufanya kazi katika roho ya kuwatendea kazi wengine ili waweze kukuona, kujipendekezea wengine pasipo na kuifanya kutoka moyoni.
Without doing it from the heart. That is what is causing many organizations not to thrive.
Hii ndio sababu hata inafanya taasisi zingine nyingi zisiendelee vizuri.
If you are an employee and you only do your work because your boss is watching you,
Kama wewe ni mwajiriwa na unafanya kazi tu kwa sababu bwana wako anakutazama,
then we are failing the test of being promoted, lifted by God, because we are doing it to please somebody.
basi unaanguka mtihani wa kuinuliwa na Mungu kwa sababu unaifanyia mtu mwingine.
May that spirit not be found in any of us.
Na huyu roho asipatikane katikati ya mtu ambaye anasikiliza alasiri ya leo.
Somebody listening to me this afternoon, may the spirit of eye service not be found anywhere near us.
Na roho ya kujipendeza kwa watu isipatikane karibu na.
If you want to get approval from God.
Kama unataka kudhibitishiwa na Mungu.
Verse 7, the Bible says, verse 7, serve wholeheartedly,
Biblia inasema na ufanye kazi kwa moyo wote,
as if you were serving the Lord and not men.
kama vile unamfanyia Mungu na si wanadamu.
Look at this, my dear.
Angalieni hapa wapendwa,
It is saying serve wholeheartedly, not half-heartedly, with commitment and dedication, as if you are serving the Lord and not men.
inasema mkatumike kwa mioyo yote, sio kwa kinusunusu, pamoja na kujitoa na bidii. Ni kama mnamtumikia Bwana na sio wanadamu.
May God help us this afternoon that whatever we are given to do, if we want to get approval from God,
Bwana Mungu atusaidie alasiri ya leo, ya kwamba ile kazi tumepewa kufanya, nataka kupatiwa kuthibitishwa na Mungu.
if we want divine elevation to be part of us,
Kama unataka kuinuliwa kuwa sehemu yetu,
we do whatever we are given to do with the whole of our hearts.
fanya ile kazi tumepewa kufanya na mioyo yetu yote.
That is something I've tried to do for many years.
Hilo ni jambo nilifanya kwa miaka mingi.
I am not preaching theory this afternoon.
Sihubiri tu matamshi ya maneno tu pekee.
Any task that I'm given as an employee
Ile huduma ambayo nimetoa kama mwajiriwa ama kama mtu,
or as a person, even the assignment I was given by my reverend this week to preach,
hata yale majukumu ambayo nilipatiwa na Reverend juma hili,
I said I will do it with all my heart.
nikasema nitaifanya kwa moyo wangu wote,
Oh yes, not because he's watching me, but because I have a bigger master who is watching what you are doing.
sio kwa sababu ananitazama, lakini kwa sababu niko na bwana mkubwa ambaye anatazama kile unafanya, hata kile unafanya kwa siri, Mungu anaweza kuona.
Even what you do in secret, God is able to see. That is why many great men who were lifted by God,
Ndio sababu watu wakuu ambao waliinuliwa na Mungu
including Joseph of the Bible, he said, how can I do such a shameful thing unto my God?
pamoja na Yusufu wakauliza, nifanye jambo la kiaibu namna hii mheshimu Bwana?
Even when the parents are not nearby,
Hata kama mtumishi bwana wangu yuko karibu,
or people that can discover the evil things that you have done without being known, when they are not anywhere near.
hata watu ambao wanaweza kutambua vile vitu mmefanya katika siri hata wakiwa hawako Karibu.
He said, "I cannot do such a shameful thing to my God."
Akasema siwezi nikatenda tendo la aibu namna hii kwa Mungu wangu.
Look at what Mary, the mother of Jesus, said.
Angalia vile Mariamu mamake Yesu alivyosema.
Luke chapter 1 verse 8, 38.
Yohana 1 mstari wa 38.
The mother of Jesus, Mary, said, "I am a slave. May it be as to me as you have said, because I am a servant. I am the Lord's servant."
Basi mamake Yesu akasema hapa ya kwamba mimi ni mtumishi wake Bwana, mimi ni mtumwa wa Bwana.
Romans chapter 1 verse 1.
Warumi 1 na mstari wa kwanza.
Paul calls himself a slave.
Paulo anajiita mwenyewe mtumwa.
That Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle,
Ya kwamba Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kama mtume wa Kristo.
is recognizing that he's a slave.
Yeye anatambua ya kwamba yeye ni mtumwa.
John in the book of Revelation chapter 1 verse 1
Yohana Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza
declares that John, a servant of Jesus Christ,
anajitangaza yeye mwenyewe kama mtumwa wa Yesu Kristo.
that in the year of revelation,
Ili
in the year of divine revelation, may it also be true for you
katika mwaka wa ufunuo wa kiungu ikawe kweli tena pia kwako,
that when you recognize God or Jesus as your master and you are a servant,
ya kwamba ukimtambua Mungu kama Bwana wako na wewe mtumishi wake, kuinuliwa kwa kiungu kutakuwa sehemu yako.
divine elevation is your portion. 2 Peter chapter 1 verse 1.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili,
Peter declares and calls himself a servant.
Petro anajitangaza mwenyewe kama mtumwa.
That is the secret of divine elevation, my brethren, this afternoon.
Hii ndiyo siri ya kuinuliwa kwa kiungu alasiri ya leo wapendwa,
That when you recognize you are a servant,
ya kwamba ukijitambua kama mtumwa,
then the story continues. James chapter 1 verse 1.
basi hiyo story inaendelea.
James chapter 1 verse 1.
Yakobo 1 mstari wa kwanza,
James, a servant of God and the Lord Jesus Christ, recognizing that you are a servant and a slave.
Yakobo mtumwa wa Mungu na tena pia Bwana wetu Yesu, akitambua kwamba ni mtumwa na ni mfanyikazi.
Finally, Philippians 1 verse 1.
Wafilipi 1 mstari wa kwanza,
Timothy
Timotheo
discovers that he's a servant of Christ
yeye anatambua ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana pamoja na Paulo,
together with Paul, that they are serving a master who has certain demands.
ya kwamba wanamtumikia Bwana ambaye yuko na madai fulani.
As I finish,
Basi nikimalizia,
Jesus, who is our example,
Yesu Kristo ambaye ndiye mfano wetu
expects us to live a life of servanthood if we are going to be lifted.
anatarajia sisi tukae kama watumishi kama tutainuliwa.
Matthew chapter 23 verse 11
Mathayo 23 mstari wa 11
and 12.
na 12.
The Bible says, the greatest among you will be your servant.
Biblia inasema, basi naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
The greatest among you,
Yule mkuu kati yenu,
if you want to be great, the secret to greatness is serving others.
kama unataka kufanyika, siri ya ukuu ni kutumikia wengine.
Then verse 12, the Bible says,
Mstari 12 Biblia inasema,
for whoever exalts himself,
na yeyote atakayejikweza
he will be humbled.
yeye atadhiliwa,
And whoever humbles himself,
na yeye ambaye anajishusha
he will be exalted.
huyu atainuliwa.
That is why in the book of James, the Bible says, God resists the proud.
Ndio sababu Biblia inasema kitabu cha Yakobo, Mungu awashusha ambao wanajikweza,
Because the opposite of humility is pride.
kwa sababu kinyume cha unyenyekevu ni maringo.
When we exalt ourselves, God resists the proud, but he gives grace to the humble.
Tukijiinua, Mungu anamuzuia ambaye yuko na kiburi, lakini anampatia mnyenyekevu neema.
May God lift somebody up this afternoon. When we learn the secret of humility
Tukijifundisha siri ya unyenyekevu
and serving as unto God.
na kumtumikia kama tunamtumikia Mungu.
I want to stop at that point.
Nataka kusimamisha hapo.
I want us to stand in the presence of God.
Basi ningependa tusimame katika uwepo wa Mungu
And we tell God this afternoon
na tumwambie Mungu alasiri ya leo
that the secret of greatness,
ya kwamba siri za ukuu,
the secret of being lifted, the secret of being lifted,
siri ya kuinuliwa, siri ya kupata kukwezwa
it will come through serving others.
itakuja kupitia kuwatumikia wengine.
We thank God
Tunamshukuru Mungu
that He has given us an opportunity
ya kwamba ametupatia nafasi
for us to connect with divine understanding of how to serve from the Trinity.
ili sisi tupate ufahamu wa jinsi tunaweza kutumika tukiunganika na uungu.
Thank you, media team. Finally, you have seen that clip.
Basi mnaweza kuiona hiyo picha
Yes, so that the young people will remember my message this afternoon.
ili wanarika waweze kukumbuka mahubiri yangu alasiri ya leo.
Look at Jesus. He has tied his waist and is kneeling down.
Mtazame Yesu pale, na yeye yuapiga magoti.
I can see that must be Peter, the one who is washing his feet.
Naona lazima picha hii huyu awe ni Petro ambaye anaoshwa miguu yake,
Because he was a first to resist.
kwa sababu alikuwa mtu wa kwanza wa kupinga.
And you see, he's washing the feet.
Na unaona anaosha miguu.
Just imagine if they had gone for a mission the whole day. I'm sure the feet must have been very dusty and sweaty and smelling.
Hebu kumbuka, wamekuwa wakihubiri siku nzima, miguu inanuka, miguu ina uchafu.
And Jesus desires to wash the feet of the disciples.
Lakini Yesu akaamua kuosha miguu ya
May we go and practice that in our own small ways, in the places where we work, in the places where we stay, in the people we interact with.
Twendeni tukafanyishe hiyo kazi kwa njia zetu zilizo ndogo, mahali ambapo tunafanyia kazi, mahali ambapo tunaishi, wale watu ambao tunaingiliana na wao.
May we learn the example of being great through Jesus
Basi tukasome huo mfano wa kuwa wakuu na kuwatumikia wengine.
and serving others. I want us to lift up our hands as we tell God to reach us this afternoon.
Ningependa tuinue mikono yetu kwa Yesu
Oh, so that we might be made great in our lives.
ili tukafanywe watu wa katika maisha yetu.
Oh, we refuse the spirit that brings us down.
Roho ambaye anatuleta
Oh, Lord, I pray this afternoon, as your children have listened to your word this day and taught us the secret to greatness is through servanthood.
Bwana, naomba jioni kama watoto wako walivyosikia neno lako, fundisha siri ya kuu ya ni kupitia utumishi.
You, God, who did not consider it equality with God the Father,
Wewe Mungu ambaye kuhesabu kuwa sawa na Mungu
and you humbled yourself to a shameful death on the cross.
na ukajishusha mpaka hata aibu ya kusulubishwa mtini,
And God lifted up Jesus
na Mungu akamuinua huyu Yesu
above every other name.
hata zaidi ya kila jina lingine.
That is where you have been lifted, Jehovah God.
Hapo ndipo Mungu ameweza kuinuliwa.
I pray this afternoon somebody will be lifted.
Naomba alasiri ya leo mtu akainuliwe,
Somebody will be taken from a low level
mtu atapelekwa kwa kiwango kingine,
because they have known the secret of serving you and serving others.
sababu ametambua siri ya kutumikia na kutumikia wengine.
May you help us, Jehovah God, that we may learn to serve humanity, because that is the secret to being lifted.
Ukasaidia Jehova Mungu, tukasome kutumikia wanadamu, kwa sababu hiyo ndio siri ya kuinuliwa.
Help us to empathize with others,
Ukaoneshe wengine huruma,
those who are suffering, those who are living in want.
wale ambao wanateseka, wale ambao wanakaa katika mahitaji,
May you make us vessels to be able to reach them.
ukatufanya vyombo vya kuwafikia.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakupatia utukufu, tunaliheshimu jina lako alasiri ya leo.
We give you glory. We honor your name this afternoon. The spirit of selfishness,
Roho wa ubinafsi,
the spirit of egocentrism, the spirit of eye service, we refuse it this afternoon.
roho wa ubinafsi, roho wa kujipendekeza wengine, tunakukataa alasiri ya leo.
We refuse the spirit of selfishness.
Tunakataa roho binafsi.
May you help us, Jehovah God, that we may follow your example, that we may be able to be lifted.
Ukatusaidia Mungu wetu, ili tukafuate mfano wako, ili tukaweze kukwezwa.
We thank you this afternoon.
Tunakushukuru alasiri ya leo, ukasaidia mtu
May you help somebody who may not have had a relationship with you, that they may build a relationship with you this afternoon through accepting Jesus Christ as Lord and Savior.
ambao hakuwa na uhusiano na wewe, ili wakajenga uhusiano nawe alasiri ya leo kupitia kumkubalia Yesu Kristo kuwa Mwokozi.
I pray this afternoon that you may enable somebody
Naomba ili alasiri ya leo kamwezeshe mtu
to have a personal relationship with you
akawa na uhusiano wa binafsi pamoja nawe kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. As we finish the service, you might be there
Basi tunapomalizia ushirika, naweza kuwa pale
and you do not have a personal relationship with God.
na wewe huna uhusiano wa karibu na Mungu,
You have not given your life to Jesus.
hujatoa maisha yako kwa Kristo Yesu.
Even as we talk about being lifted because of serving,
Hata tunapoongea kuhusu kuinuliwa kwa sababu ya kutumika,
it will be something alien, strange,
itakuwa kitu kigeni kabisa
if you have no relationship between the master and the servant.
kama huna uhusiano wa Bwana na mtumishi.
Are you there? You want to be Reconciled to Jesus.
Wewe uko pale unataka upatanishwa na Yesu Kristo.
I will pray for you. Put up your hand wherever you are.
Nitakuombea, inua mkono wako popote ulipo.
Even those that are watching us online.
Hata wale ambao mnatazama kupitia mitandao, nitakuombea popote ulipo,
I will pray for you wherever you are. That God may restore a right relationship with Him.
ili Mungu aregeshe uhusiano ulio mzuri nao,
That you may enjoy the benefits of being a child of.
ukafurahia zile faida za kuwa mtoto wa Mungu.
Maybe you are there.
Labda uko pale,
There is something that has been a burden to you.
kuna kitu ambacho kimekuwa kimefanyika mzigo kwako.
Jesus is ready to carry our burdens this afternoon.
Yesu yuko tayari kubeba mizigo yetu alasiri ya leo.
He is ready to make the burden light, especially when we give it to Him.
Yuko tayari kuifanya hiyo mizigo kuwa mepesi, sana sana tunapompatia hiyo mizigo.
Wherever you are, put up your hand. I'm going to pray.
Popote ulipoinua mkono wako
God is going to lift that burden.
Mungu atainua huo mzigo.
I don't know whatever it is.
Sijui ni nini hicho.
I can see those hands lifted to God.
Unaweza kuona hiyo mikono inuliwa kwa Mungu,
I will pray that God will meet your needs according to His riches in glory and break every barrier in your life that you may experience the blessings of God.
kwamba ili Mungu akutane na mahitaji yenu kulingana na utajiri wake katika utukufu. Vunja kila kizuizi katika maisha yako ili ukapatana baraka za Mungu.
Let us pray together.
Wacheni tuombe pamoja.
Our Heavenly Father, we thank you because of your word.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Thank you because you came that we may have life and have it in abundance.
Asante kwa sababu ulikuja ili tupate uzima na tuwe na uzima kwa wingi.
I pray for those dear brethren who have lifted up their hands to you.
Naombea hawa wapendwa wazuri ambao wameinua mikono yao
Some want to restore their relationship with you.
wengine wanataka uregeshe uhusiano wao,
Others want their burdens to be lifted.
wengine wanataka mizigo yao itwalike.
Those who might have sick people, who might be sick in their bodies, I declare healing is their portion this afternoon.
Wale ambao wako na watu ambao ni wagonjwa wanataka kuwaponya. Natangaza uponyaji ni sehemu yao jioni ya leo,
Because by your suffering on the cross of Calvary,
kwa sababu kupitia mateso yako pale msalabani Kalvari tulifunguliwa.
we were set free. Therefore, this afternoon I pray that you may meet every need of your children according to your riches in glory.
Saidia mtu alasiri ya leo naomba ili ukakutana kila hitaji ya watoto wako kulingana na utajiri wako katika utukufu.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuabudu na tunakuheshimu.
We worship you and we honor you. Thank you for giving us an opportunity to fellowship with you today.
Asante kutupatia nafasi ya kuwa na ushirika nawe siku ya leo.
We pray that you may continue to minister to us even in the coming week,
Naomba ili ukaendelee na kutuhudumia hata juma lijalo, hata familia zetu na mahali ambapo tunafanyia kazi, utatufanya baraka kwa wengine.
even our families and our places of work. You may make us a blessing to others. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.